AmberLulu, inakuwaje?
Poa mama.
Shwari, uko poa?
Yeah, I'm good.
Leo umekuja hapa kwa rafiki yako Tunda, amezindua duka na mastaa wengi, na wewe pia umekuja hapa kumsupport. Unaizungumziaje?
Kitu kizuri ambacho amekifanya, mimi mwenyewe nimependa. Katuonyesha mfano mzuri kwa wasichana ambao tuko naye katika, yani tuko naye. Kwa mimi nadhani yani siwezi kusema vitu vingi, ni kitu kizuri tu moja kwa moja, ni kitu kizuri.
Unajisikiaje unavyoona pengine mwanadada mwenzako anapambana kama hivi?
Kitu kizuri lazima ujisikie raha. Angekuwa labda amezalilika anafanya mambo ya ajabu au anafanya vitu gani, ningesema ah, Tunda what's going on, lakini anafanya kitu kizuri.
Amba umeonekana sasa hivi uko busy sana, mashavu ya Vunja Bei, umeenda Arusha na maeneo mengine mengi sana. Sasa hivi Amber yukoje katika mashavu ambayo anapata financially?
Too much money, bro. I don't know, get too much money. It's all about money. Yeah.
Uko vizuri eh?
Of course, why not?
Instagram yako kwamba unataka kujiua na nini, and of course watu wengi walikuwa surprised. Amber, yes, ukasema unatamani something kama kitu kama hicho kujiua. Ilikuwa unapitia nini mpaka ukaandika vile?
Bwana wewe, yani mambo ya Insta msiangalie kama jisikia tu ni wakoroge hapo. Ah, sasa pata kukoroga. Hivi unavyoona mimi wewe. Hivi kuna kitu leo nivuruga mimi. Of course, hamna drama tu za Instagram.
Kwa hiyo Amber waga apitiagi stress kabisa.
Zipo lakini sio za hivyo wewe.
Nikajiuliza, of course watu wengi walikuwa wanashangaa maisha yote ya Amber, bata hili lote uliache kweli?
Bwana Aisha kama
Safi, tuzungumze upande mwingine AmberLulu. Naona lifestyle yako sasa hivi social media, of course umekuwa ndio hivyo siku zote. Na nakuta sometimes waga unawajibu watu ambao wanakushambulia mtandaoni. Hivi unadhani watu ambao kwa kuliko ulichokiongea kwamba kuna muda unapost vitu kwa maisha ya Instagram. So hii ina maana kwamba kuna baadhi ya posti ambazo waga unaandika Instagram kuchangamsha genge, sio Amber yule ambaye tunamjua.
Ndio hivyo. Yaani mimi wewe hata wewe nikwambia unihadisie mimi wewe unijui vizuri. Hakuna ananijua kama ninavyojijua. Kwa hiyo ni Instagram tu. Yaani kuna Lulu na kuna AmberLulu. Wao wanamjua AmberLulu. AmberLulu ni Instagram. Kwa hiyo singekuwa hapo Instagram hakuna AmberLulu. Kwa ni Insta huko. Lakini mimi ni Lulu. Ni vitu tofauti. Kwa ndio maana hata siumiage wa si stress vyao vya vitu vya Insta hivyo.
Amber ni nani kwa wasiomfahamu? Amber ni nani ambaye unamzungumza wewe sasa?
Hata nikikwambia we nani, huwezi kunielewa mimi ni nani. Ila mimi nikijielewa mimi ni nani inatosha. Wewe ukinielewa hivyo hivyo unavyoelewa mimi ni nani kwa uelewa wako inatosha. Lakini mimi najijua mimi ni nani. Hata nikikuelezea huwezi kujua mimi ni nani. Mimi ni Amber. Lakini mimi ni Lulu. Kwa wewe nielewe unavyonielewa. Yes.
Ni vitu gani ambavyo vinatokea mtandaoni sometimes waga uvizimii kabisa na unaweza ukaandika ama ukapost kwa vibe tu?
Yaani hapo namuongelea sasa AmberLulu kwa hiyo eh. Vitu vingi mimi naweza nikafanya for drama. I'm not serious.
Kwamba Lulu hajawahi kuwa serious mtandaoni kabisa.
Hawanijui ndio maana always wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Wewe unamjua Amber? Wewe unamjua Lulu, unamjua?
Lulu ni nani? Ni kivuruge ama ni wa namna gani?
Yaani wewe elewa tu Lulu ni Lulu na Amber ni Amber. Mimi sio kwamba nikijielewa mimi ni nani inatosha. Nikikuhadisia tu wewe nani utaamini hutoamini haitakusaidia. Wewe muelewe Amber unavyomuelewa. Afu mwache Lulu aendelee na maisha yake kama anavyoendelea. Yes.
Maisha yakoje sasa hivi Amber, muziki na mambo mengine?
Muziki uko vizuri sababu muziki ni maisha yetu. Nisiweze kusema muziki sio ni muziki ni maisha yangu. Kwa kila kitu kiko sawa I think. Kwa plani zangu mimi my own on my plan. Yes.
Mtu akisema pengine Amber anaweka katika wale mastaa ambao pengine wapenda kiki, utamchukuliaje mtu hivi?
Si ndio huyo AmberLulu amchukulia yeye? Hainisumbui. Si ndio kaona hivyo? Fresh hivyo twende hivyo.
Ile kauli yako kipindi kile kwamba unamtamani Diamond, unampenda Diamond, ilikuwa ni mitandao ama ulimaanisha kutoka moyoni? Kwa ulichokiongea sasa inafanya nianze kujiuliza mara mbili, Amber alikuwa anamaanisha ama alikuwa anatuzingua?
Unamwongelea AmberLulu, unamwongelea AmberLulu hapo tayari. Kwa hiyo AmberLulu uwaga haiko serious. Na anachokiongea. Kwa hiyo wewe ina depend na utavyochukulia.
Hata historia ya Diamond ilikuwa sio serious.
Yaani nimekwambia ina depend. Kwa hiyo hapo inaweza kuwa serious pia, baadaye akaja kuwa Lulu akaandika kweli. Yaani watu wawili wanaoshindana sijaielewa.
Mbali na kwamba AmberLulu, kuna Lulu na AmberLulu, ni kitu gani ambacho huwezi hata siku moja ukathubutu kukifanya?
Sijui kitu gani. Lakini kila kitu mimi ninafanya inategemea na muda gani, na wakati gani, na kina nafasi gani, na kina niruhusu nini.
Hivi AmberLulu, inawezekana pengine kuna matukio ambayo unapitia watu hawayafahamu. Tukio gani ambalo unadhani siku moja unaweza kuja kushare na watu ama hata leo ushare na sisi ambalo lishawahi kutokea Amber katika mitikasi zako, mbanga mbanga zako hujawahi kusema?
Nadhani story bado inaendelea na story ni kubwa sana. Kwa hiyo ipo siku nitawaambia.
Inaendelea vipi?
Lakini leo sio nadhani sio siku sahihi. Mengine labda nitafute miezi ya mbele nitakupa exclusive nzuri sana.
Story unasema inaendelea, kwani ilianzia wapi?
Imeanzia tangia nilivyozaliwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado inaendelea. Kwa hiyo just wait and watch.
Okay.
Nikisema hilo nitokee leo na kesho itatokea kubwa kuliko la leo. Of course, siwezi kusema eti kesho nitokee ni kikubwa zaidi. Hapana. Mimi kuwa mzima tu na I'm happy ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo zidi kusubiri.
Sasa hivi kumekuwa kuna ukimya sana kuhusu upande wako wa mahusiano Instagram, hatuoni kama ilivyokuwa zamani. Kwa nini?
Mahusiano ya nini? Ya mapenzi. Kila mtu mpenzi wangu. Kwa kila mtu atataka nimpost, Insta itajaa wapenzi. Kwa hiyo wakae tu waangalie tu. Wanione hivyo hivyo. Wakisema nianze kuwapost wapenzi, Insta itajaa.
Kwa kila mtu ni mpenzi wa Amber.
Kila mtu ni mpenzi wangu, mimi nawapenda sana wapenzi wangu wote.
Okay. Sawa. Amber, nataka kufahamu kwa sababu muda mrefu sana tumekufahamu. Hivi una ndoto ya kuja kupata mtoto siku moja?
Of course, mimi ni mwanamke, kwani mimi ni au mimi ni mwanaume au mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo nikipata mtoto ni blessing, mtoto wa Tanzania, mtoto wa Dar es Salaam nzima, mtoto wa wote nyinyi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, naongezea shabiki tena, atakuwa shabiki yangu. Atakuwa shabiki, yani huyo shabiki ya yani tusemaje, shabiki damu. Mtoto wangu atakuwa shabiki yangu damu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nazidi kuongeza watu. Yeah.
Hivi unadhani ni wanaume gani ambaye ana qualities za kupata mtoto na AmberLulu?
Ah, mtoto ni baraka, huwezi kusema mwanamke ana quality. Unaweza ukatembea na mwanaume hata usitegemee kwamba yeye ataweza kuwa baba mtoto wako, na akawa baba mtoto wako. Hizo ni blessing.
Unatamani mwanao aje kuwa nani baadaye?
Siwezi kujua mwanangu atataka kuwa yeye nani. Siwezi kumpangia mimi yeye awe nani. Yeye atataka kuwa anavyotaka yeye kuwa. Siwezi kumpangia mimi eti awe eti kuwa fulani, hapana. Hata mimi mamangu angenipangia babangu singekuwa hapo nilipo. Yeye atakuwa atajiona yeye anataka kuwa nani na mimi nitamsupport kwa upande yeye atajisikia yeye kuwa nani. Yes.
Kipindi unakuwa mdogo na mimi nilikuwa na ndoto AmberLulu. Hebu share leo dreams zako ambazo ulikuwa unasema nikiwa mkubwa.
Kuwa askari au mwanajeshi. Na zimeishia huko.
Ah. Ulishawahi kujaribu?
Sijai, lakini nilikuwa napenda sana
Kwa nini askari na jeshi?
the attitude zile, unajua yani kuna vitu fulani yani ninavyoona yani nilikuwa napenda, lakini sasa wewe siku sasa hivi kwa nini sasa nishasahau, siko huko tena.
Kwa sasa hivi pengine isingekuwa ya mambo tungekuta Amber kavaa magwanda nini analinda raia.
Vizuri sana wanyoosha street.
Ushawahi kupigana kabisa na mtoto wa kike au wa kiume?
Mi bro sijawahi kupigana. Ila I wish siku nione napigana.
Kwa nini unasema ni wishi? Ni mtu wa varangati sana ama nini?
Yaani sijawahi pigana. Na mimi huwaga nakuangalia tu kwa sababu nikisema nishikane na wewe my dear. I wish siku moja unione napigana. Mimi sinaga mdomo, unajua ogopa mtu anayeongea kuliko mtu anayefanya action. I wish siku nione.
AmberLulu akikasirika anakuwa ni mtu wa namna gani?
Ndio I wish siku nione. Alafu hiyo inatokeaga mara moja tu kwa mwaka.
Kwa nini?
Ndio nishakwambia inatokea mara moja kwa mwaka. Lakini I wish siku nione.
Kwa kila mwaka ni lazima itatokea lakini.
Ah, yani inatokeaga mara moja kwa mwaka. Ina maana ni nadra sana. Lakini ipo siku ukiiona hiyo nadra imetokea, basi ujue utachokiona utakuja kuwaambia wenzio.
Okay, sawa. AmberLulu, unafahamu wewe una maisha yako na mambo mengine yanaendelea, au sio? Niambie sasa hivi kwenye ulimwengu huu mwingine wa maisha, ni ndoto gani ambayo hujaitimiza na unatamani kuitimiza?
Safari bado ni ndefu. Kila mtu anatamani kutimiza ndoto nyingi, lakini Mungu anasema na wewe unasema. Na waja pia wanasema. Kwa hiyo tuombe tu Mungu, kila kitu kiwe sawa.
Waja ndo watu gani hao?
Binadamu anasema, Mungu anasema na wewe una yako. Yeah. Wewe unaweza kunipangia au afike. Yaani kila waja wanaongea, wewe unaongea na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amkupangia lake. Kwa hiyo kila kitu ni kusubiri tu na kusali na kuomba basi.
Tukitoa muziki na mengine ambayo unafanya, ni kazi gani ambayo pengine huwezi kabisa kufanya hata ulipo hela nyingi?
Nini?
Kazi gani ambayo AmberLulu unadhani huwezi kuifanya hata ulipo hela nyingi? Angalia huko.
Kama ipi yani?
Yoyote ile ambayo huwezi kuifanya hata ulipo hela nyingi.
Na hela ni hela, mimi naweza nikafanya kazi zote, sio tu labda. Lakini kazi zingine nafanya. Hela.
Okay, sawa. Maliza hapa maliza na mashabiki zako ambao wanakupenda na wasiokupenda kuhusiana na kazi zako na vingine.
Nawapenda sana, endeleeni kunisupport na nawakubali sana, na wewe pia nakukubali na nawakubali. Bye.